Yes, kama hivyo ndo basi unatutegea popote ulipo. Tunarudi tena, naitwa Chatu. Hii ni Boss FM, The Night Dose Show. Popote ambao unategea sasa hivi, basi ni muda wa kukaa ange ili tuweze kufaidi utamu wa kazi za sanaa kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tayari wanajipa kwenye Boss FM. Naamini kama wewe sasa hivi unategea utakuwa unatupa request ya kazi ambayo pengine wewe mwenyewe unatamani kuisikia. Kibao kipi ambacho labda ungependa kukisikia hapa kupitia Boss FM. Nitakuwa nakuchezea hicho kibao, lakini pia jiandae na maswali ya kuweza kumuuliza Queen Renee ili tuweze kujua ni msanii wa aina gani, anatokea wapi, amefanya kazi kama gani na anapania kuleta mabadiliko gani katika game ya muziki nchini Kenya. Yeah, mimi naitwa Chatu, wananiita Chatu mitaani. Hii ni Boss FM, The Night Dose Show. Yeah. Inakuwaje? Bila shaka nitakuwa nampigia live sana simu Queen Renee ili tuweze kuwasiliana naye moja kwa moja. Queen Renee,
Hello. Hello.
how are you, Queen Renee?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine too. Imekuwaje siku yako, labda siku yako imekuendeaje?
Yeah. Siku yangu imekuwa poa sana, nimekuwa busy hapa na pale.
Naam.
Yeah.
Shukrani kabisa na karibu kwenye Boss FM The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Wewe ni msanii wa muziki wa secular hapa nchini Kenya, unatokea maeneo ya Mombasa. Introduction tu yako kidogo kwa ufupi tu, wewe ni nani na unafanya kazi kama zipi?
Yeah. Okay, mimi kwa majina yangu kamili ya familia ambayo naitwa Irene Njeri Mbugua.
Irene Njeri Mbugua.
Yes, but naishi Mombasa, Mtwapa la Malina.
Naam. Naam.
Alafu niko na jina ya usanii naitwa Queen Renee. Wengi wananitambua hapa Mombasani kama Queen Renee.
Queen Renee.
Ya, kwa majina zangu za kimuziki.
Ni kwa nini watu wanakutambua kwa hilo jina Queen Renee na sio jina lingine tofauti? Ina siri gani hilo jina Queen Renee?
Sasa mimi mwenyewe naitwa Irene.
Naam.
So nilipoenda studio nikaanza mambo ya music, nikajiita Renee.
Naam.
So Renee nilitoa kwa Irene.
Oh, Renee inatokana na jina lako la kitambulisho Irene.
Yes.
Naam, naam.
Nayo Queen ni kwa studio yenye nilianzia muziki, vijana wenye tulikuwa nao kila time walikuwa wananiita Queen Queen. Hata nikikataa hilo jina bado wananiita Queen, wewe ndio Queen wetu. Sasa likashika hivyo Queen Renee.
Naam. Kwa nini walikuwa wanakuita Queen?
Yeah.
Pengine kutokana na kazi zako ama labda pengine ni uzuri wako.
Ilikuwa mimi ndio ilikuwa mwanamke wa kwanza hapa Kilifi County kuwa niko kwa muziki, yani kila mara niko studio na vijana, nilikuwa ni mimi dem peke yangu.
Naam.
Yeah.
Umesema kwamba wewe ulikuwa ndiye mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza kuingia kwenye mziki Kwale County, ama umesemaje? Sijakuelewa vizuri.
Yeah. Hapa Kilifi County, hapa Kilifi County, yes.
Kilifi County, that is. Ilikuwa ni mwaka gani ambao uliingia wewe rasmi kwenye game ya mziki?
Yeah. Nilianzia muziki hapo 2008. Muziki nilianzia kitambo, but mahali nilikuwa serious sasa nafanya muziki,
Naam.
nakaa chini nafuatilia vizuri ni kuanzia 2008.
Naam.
Yes.
Kuanzia miaka ya 2008 ndio umeingia kwenye game ya muziki rasmi.
Yeah.
Okay, alright. Queen Renee hapo tunaongea, tunazungumza naye live kwenye Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Tunaongea naye kwenye Boss FM sasa hivi. Kama unamsikiliza, pengine una swali, pengine unataka kumuuliza wewe shabiki hapo unaposikiliza, basi unaruhusiwa kufanya hivyo. Maana huu ndo muda ambao tunatagamana na wasanii ambao pengine wanazidi kujituma kwenye mitaa, na ndo nafasi ambao sasa tunazicreate kwa ajili ya kuweza kuleta sanaa yetu kwenye dunia. Maana Boss FM inasikika kote duniani. Unapotaka kuisikiliza Boss FM ni rahisi, unaingia kwenye Google, unatafuta ama una search www.zeno.fm/boss-radio, alafu utakuwa unasikiliza live popote pale kwenye upande uso wa dunia, uwe kwa Marekani, uwe China, uwe South Africa, Kenya, Nigeria, popote pale.
Unaweza ukaisikiliza live kupitia hiyo link ambayo nimekutajia hapo, lakini pia kwenye social media zetu tupo upande wa Facebook tuko na page yetu inaitwa Boss FM, lakini pia kwenye Instagram kuna handle yetu pale inaitwa Boss FM _radio. Unaweza ukaingia pale ukaona baadhi ya kazi ambayo pengine umeposti pale, ukatupia comment yako hapo, na pia ukameka hata request ya muziki pengine. Kama ni msanii, nafasi ipo kwa ajili ya wewe. Tunaweza pia tukakuhost siku yote ile. Unaweza ukawasiliana nasi hapa kupitia namba ya studioni ni 07 02 66 2012. Queen Renee, back to you.
Yeah, naam.
Ya tutajie some of your project ambazo pengine mpaka sasa hivi umefanya, sababu naamini tangu umeingia mwaka huu ambao umetaja hapo, sasa hivi utakuwa umecreate baadhi ya project ambazo zipo kwenye mitandao na zinafanya vizuri, na pia zile project unapania kutoa mwaka huu.
Yeah. Niko na project kadhaa nimepanga kuziachia mwaka huu, but sijaamua naachilia lini exactly, sababu sometimes ukiachilia nyimbo lazima huwa na mpangilio fulani, unataka hii nyimbo ienee kivipi.
Naam. Naam.
Na kwa sasa nikiangalia kimziki, kuna venye mziki saa hii hata ukaachilia ni kama bado industry haijakuwa nzuri, na zile show tulikuwa tunapata kama hapa Mombasani kila mara, kwa mwaka huu hazijakuwa.
Naam. Naam. Tangu 2008 mpaka sasa hivi umeachia kama project ngapi ambazo sasa hivi unaweza ukasema ni hizi, hiki, hii na hii na hii ni project ambazo nimefanya ambazo zipo labda kwenye YouTube?
Niko na nyimbo nyingi ziko kwenye YouTube na niko na zingine ziko Mdundo.
Naam.
Since nianzie muziki niko na 2 albums.
Sasa tangu umeanza muziki sasa hivi kuna album mbili. Albamu ya kwanza,
Yes, moja inaitwa Kuchikuchi na nyingine inaitwa Mario.
album moja inaitwa Kwichi Kwichi
Na nyingine inaitwa Mario.
Mario. Hii album inaenda kwa jina Kwichi Kwichi, ina maana gani? Maana naamini kwamba hilo neno ina ujumbe mzito sana. Sijui ulikuwa unalenga kumaanisha nini?
Kuchikuchi ni love.
Ni love, eh?
Ni love song na ambayo ilikuwa inaongea kuhusu mpenzi wako, hata kama hana kitu usimwache, mnaweza mkatafuta pamoja na mkajijenga pamoja.
Naam. Kwichi Kwichi hiyo bwana inamaanisha love.
Cha msingi ni muwe na mapenzi na mpendane na mvumiliane.
Naam. Hiyo ni Queen Renee anakuambia bwana, cha msingi unapoingia kwenye mahusiano basi usiwe na ile tamaa kwamba wewe unatamani basi mpenzi wangu awe na hiki, amiliki hiki na hiki, basi kama hata hana basi una uvumilivu, maana hata hujui kesho anaweza akabarikiwa na nini. Basi kama ni love iwe ni love ya kweli, sio kuangalia mfukoni basi. Kwichi Kwichi ni albamu yake amekutajia, lakini pia na nyingine inaitwa Mario. Hii Kwichi Kwichi ndo albamu yako ya kwanza ama ni ya pili?
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza, Kuchikuchi.
Ndio ya kwanza. Ya pili ndo Mario.
Yeah.
Ujumbe wa Mario ni gani kwenye albamu ya Mario?
Mario, yeah.
Ujumbe wake ni nini haswa?
Mario nayo ilikuwa ni mtu napenda, alafu sasa kuna wale watu wanafikiria sababu mimi niko vizuri kifedha kumshinda huyo jamaa, wanataka kunionyesha huyo jamaa yuataka pesa zangu, sio mimi yuataka.
Naam. Naam. Hatari sana bwana. Yaani tuseme albamu zako mbili zina ujumbe wa kimapenzi haswa.
Yeah. Yeah.
Fresh basi. Ina maana
Zina mapenzi na zingine zina mafunzo pia tofauti na mapenzi.
okay, kwa hiyo kwa ufupi wewe unafanya muziki wa Bongo Flava, eh?
Napenda kufanya Afropop.
Afropop.
Yeah.
Hivi tangu umeanza muziki wako mpaka sasa hivi kuna project ama collab ambazo wewe mwenyewe pengine umeshirikisha ama umeshirikishwa?
Yeah.
Kuna collab niliona ya inakuhusu wewe na DJ Bunduki na anaitwa nani huyu msanii Dogo Rich.
Dogo Rich. Dogo Rich.
Hii ni project yako ama ilikuwa ni project ya msanii yupi?
Yeah. Ilikuwa ni yangu hiyo.
Ilikuwaje the connection between you and DJ Bunduki na Dogo Rich ilikuwa kuwaje?
DJ Bunduki amekuwa akini market for so long.
Naam.
So yeye ndiye alikuja na hiyo idea tufanye collab na huyu kijana anaitwa Dogo Rich, na tukafanya kazi na ikakuwa kazi safi sana by the way.
Naam. Ni kazi ambayo inakubalika sana, ni kazi kubwa sana. Ukiingilia YouTube na the followers and the views hapo utaona kweli kwa ni kazi ambayo mlikaa chini mkachora na ikapenya.
Yeah.
Sijui mpaka sasa hivi labda kuna collab nyingine mbali na hiyo.
Yeah. Kuna kazi nyingi zimetulia kwa sasa, lakini kolabo nyingine ningependa kufanya kwa nifuatilie kimakini msanii sana mwenyewe, ile tunaweza fanya song, kama ni song tutatoa, ni song kama itaitembea hata kama ni international.
Asante sana bwana. Queen Renee tuko naye live kwenye Boss FM The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Basi hii ni kama unasikiliza popote pale, unaweza ukatupia swali lako ukamuuliza kama unasikiliza live kupitia www.zeno.fm/bossfm, Boss Radio that is, unaweza ukatupia swali lako alafu akaweza kujibu live kwa sababu anakusikiliza, lakini pia tuko naye live hapa kwenye exclusive interview. Queen Renee, production zipo nyingi najua. Queen Renee, production zipo nyingi hapo Coast, pengine sijui wewe mwenyewe unafanya kazi under which production, kwa sababu wasanii lazima wawe na production ambazo pengine wana choose ili waweze kukidhi ama kutimiza yale malengo yao. Wewe unafanya kazi under which production?
Kama hiyo nilifanya na Dogorichi last year, nilifanyia kule Dallas Records na producer MED.
Dias Records. Naam.
But mostly mimi nafanya nyimbo zangu nafanya na BI, producer BI
BI ni wa wapi huo? Ni ako under which records?
ako Asali Records.
Asali.
Yeah.
Ipo wapi hiyo Asali Records?
Asali Records iko hapa Mtwapa, upande wa Juba Lounge.
Fresh basi. Hiyo ni production ambayo umetaja. Pengine na upande wa madirector ni yupi ambao unaweza ukasema kwamba ana uwezo mkali, pengine umefanya kazi naye unamkubali?
Nimefanya na madirectors tofauti tofauti kama vile Kevin Bosco nimefanya naye kazi, huyo Kialo Jackson nimefanya naye pia kazi.
Yeah. Naam.
So kama ni madirector nimefanya nao tofauti, kuna Isaac Juma, nawajua wengi na wote wako tu sawa.
Wote wako sawa eh?
Yeah.
Hayo ni kauli yake Queen Renee, anasema kwamba amefanya kazi na baadhi ya madirector hapa nchini Kenya, anakubali uwezo wao. Ni fresh sana hivyo. Upande wa tuzo, kwa sababu naamini msanii ni kioo cha jamii, lakini pia kwa sababu ya project ambazo unafanya kuna tuzo ambazo pia wasanii wanaenda kuwania, pengine wengine wanakosa, wengine wanashinda.
Yeah.
Umeingia mpaka sasa hivi umeshinda kama tuzo kama ngapi zile kwenye mziki wako?
Yes. Yeah. Yeah.
Kwenye game ya mziki mpaka sasa hivi umeshinda kama awards kama ngapi?
Awards zenye niko nazo, niko na awards 3.
Awards tatu.
Yes.
Moja ya mwaka gani na ilikuwa ya nini?
Moja ilikuwa ni ya 2018 na ilikuwa ni X Fever Award,
Naam. Naam.
na pia ya studio nyingine tulikuwa nayo hapa Mtwapa ilikuwa inaitwa Home Sound Most Achieved Artist, na last year mwezi wa pili pia nikapata ya achievement bado kwa studio nyingine hapa kulikuwa na award ya wasanii, so nikashida hiyo pia ya achievement bado.
Home Sound. Naam. Yeah. Naam. Asante sana bwana, umeshinda kama awards kibao vile nimeona. Ni hizo hizo pia zina encourage msanii kuzidi kufanya vizuri kwenye game. Labda nikuulize kwa sababu na mimi mwanadamu lazima awe na hobbies, vitu vinaitwa hobbies.
Yeah. Yeah.
Sijui your hobbies ni kama zipi vile wewe?
Hobbies.
Yeah.
My hobbies.
Yeah.
My hobbies, napenda kusikiza music, watching movies and cooking.
Naam. Upendi labda kuogelea kwa sababu kwa maeneo ya baharini baharini huko?
Kuogelea, napenda kuogelea mara kwa mara, but sijaiweka ile kama haiko class 1.
Oh, haiko class 1.
Hiyo iko class 3.
Hiyo iko na another category.
Hiyo ni ya tatu hiyo.
Queen Renee bwana anasema yeye hobby ya kuogelea ipo katika kategori nyingine tofauti. Ako na zile anazipenda, pengine anaziweka katika the first priority.
Yeah.
Na tuko live kabisa hapa kwenye exclusive interview kwenye Night Dose Show. Naitwa Chatu, hii ni Boss FM. Kama unasikiliza pia maswali hapo mengi utaweza kuulizwa hapa pia.
Yeah.
Kuna msikilizaji hapa anaitwa Dickson Chalo anauliza kama msanii Queen Renee ameolewa ama pengine ako na mchumba.
Yeah, Queen Renee ameolewa, I'm a mother, I'm a wife.
Your mother and your wife, eh?
Yes.
Basi hapa naona jamaa Dickson pengine atakuwa ameambulia patupu pengine labda sijui. So kama wewe ni msanii na pia ni mzazi, kuna changamoto ambazo labda unakumbana nazo katika kazi yako ya sanaa na pia kama mzazi, kwa sababu kama una familia lazima kuwa kuna kazi za kifamilia unazidi kuzifanya. Ni changamoto kama zipi zile na unazitatuaje?
Ile changamoto naweza sema kimuziki, kama Family woman, naweza sema lazima najaribu sana kubalance family na music, sababu pia unaweza ukajisahau musically, sababu music ni kitu inakubeba, sababu muziki unakuaga kwa damu, ni kitu inaweza ikakubeba na ukasahau hata familia yako usipo concentrate vizuri na ujaribu kubalance vizuri.
Yeah. Naam. Yeah, okay.
So mimi kwa upande wa familia yangu sijaikosea popote musically nikawasahau, na pia sijakaa chini nikakosa kufanya music ni concentrate na family peke yake. So nimekuwa nikibalance both of them.
Alright. Okay. That's fresh. Mwenyewe anasema kwamba huwa anakaa gangari kabisa ili aweze kubalance upande wa mahusiano yake, lakini pia kazi za kimuziki, maana muziki pia upo kwenye damu na ni lazima utendee haki. Kwenye Renee kuna project niliona kwenye YouTube kwamba kuna crew ambao wewe unahusika nayo kufanya masuala ya production na movies.
Yeah.
Sijui ni baadhi ya kazi ambayo pengine wewe mwenyewe unachukulia kama ni kazi pamoja mbali na mziki, ama ilikuwa ni project tu moja ulihusishwa, kwa sababu niliona pia unatupia tupia masuala ya movies production. Wewe pia ni actor ama inakuwaje?
Yeah, mimi pia ni actress na mimi ndio niliorganize hizo movie na kuziandika pia, na tukasaidiana na director Freddy Difri, ndio tukasaidiana na yeye na tumeweza kufanya movie mbili, na hivi karibuni tunapanga kufanya movie nyingine.
Na actress, ya? Naam. Hizo movie ambazo pia mmekaa chini mkaandika script nyinyi wenyewe mkazidirect mkazishoot, ni movie ambazo labda zinaleta ujumbe gani katika jamii?
Yeah. Kama hiyo movie ya kwanza inaitwa Majuto, ni ya kuna wazazi huwa wanapenda kuigiza watoto wao kwa mahusiano ya kimapenzi ili wapate pesa yani.
Majuto. Ala.
Kama vile nikuwe na mtoto msichana sasa namuigiza, namuoza kwa mtu mzee kumshinda ili nipate pesa kutoka kwa huo mtoto sasa.
Ah, alright.
Bila kujua nahatarisha maisha ya huyo mtoto, anapata magonjwa huku mimi nachizi nakuwa mwenda wazimu, vitu kama hizo yani za kufanya uregret.
Oh, Majuto ni movie ambayo inazungumzia mambo ya jinsi watu haswa wazazi wanavyotelekeza watoto wao kusudi waweze kupata kipato kutokana na pengine kumwozesha kwa mtu ambaye amemzidi umri, na mwisho wa siku inaleta ile majuto kwa pengine, kwa sababu atakuwa anapitia changamoto katika ile ndoa ambayo mwenyewe hajaikidhia ama hajairidhia kuweza kuolewa na mtu wa kiasi ama cha umri ambao ni umemzidi.
Yeah.
Pengine labda tuzungumzie changamoto ambazo wewe pengine kama actress na crew yako umepata, kwa sababu naamini production ya movie pengine iko na gharama zake, iko na changamoto ambazo pengine mnapitia huko kwenye production, pengine sijui ni kama zipi zile.
Yeah. So most of time utapata kama umepata actors ama actress wenye hamjaelewana vizuri, lazima mwanzo uwakalishe chini, uwaelezee vizuri. Kama ni wa kulipana na wao hapo hapo mnalipana na wao, na wenye mtaelewana, movie ikija kulipa mtalipana, itakuwa vizuri. Sababu watu most of people wanafikirianga tukifanya hii production leo, kesho tutakuwa matajiri, kesho tutakuwa na pesa.
Naam.
So utapata kuna watu huwa hawaelewi, wanaanza kukuharass, sijui yeye movie imeleta pesa, sijui leta pesa, sijui yani lazima ukalishe watu kwanza, uwaelimishe kuhusu industry ya acting, ya music, yeah.
Labda pengine mnaweka mikataba ya kufanya kazi, labda kuna kitu kinaitwa mikataba, pengine huwa mnakaa chini mnaweka agreements and contracts pengine kabla mwingie kwenye production, ama inakuwaje?
Sasa mimi wenye nimefanya nao movie wengi huwa nawalipa. Sijaanza mambo ya kuandikiana mkataba na actor or actress yeyote.
Alright.
Lakini mwenye nitapata ni mtu anaeleweka, na anytime huyo mtu ako active, ukimuhitaji pia anatokea. Mtu kama huyo unaweza msign, unaweza sign na yeye ili mfanye kazi pamoja.
Alright. So crew yako iko na watu wangapi pengine mpaka sasa hivi ambao unaweza kusema kwamba hawa mi ndo ambao tunafanya kazi ya production na movie nao?
Tuko watu 8 saa hii.
Watu wanane wote, eh? So what is the influence ya movie zako mpaka sasa hivi?
Yeah.
Unahisi kwamba zinapokewaje katika jamii? The influence ya hizo movie ambazo tayari msha produce.
Zinapokewa vizuri sana, na tena ni movie ya kwanza tulifanya last year na ya pili tumefanya mwaka huu, na Nataka tufanye nyingine sasa ya tatu.
Umetaja kwamba movie moja
Na hizo movie mbili tuko nazo tayari zimetupatia motisha sana yani.
labda pengine kwenye budgeting huwa mnatoa fedha labda wapi za kuwezesha baadhi ya production, kwa sababu naamini production is so costly. So pengine kuna some of the organization mmekaa chini mkaweka mikataba nao.
So most of time tuseme kama huyu director anajitolea upande wa kamera sababu ako na cameras.
Naam.
Kama ni hizo gharama zingine zote nasimamia mimi juu hawa watu wengine tumefanya kuwaita kwa movie yetu, so hawafai kugharamika unless mtu ajitolee. So kama ni transport, everything, lunch, tunawasimamia wao.
Alright.
Yeah.
So you are the owner of the movies, that is, ama wewe ndo kiongozi na wewe ndo unamiliki movie.
Yes. Yeah, mimi ndio namiliki movie.
What is the production name of the whole crew?
The whole crew,
Mnajiitaje as in movie, pengine kuna jina pengine la brand ya movie yenu inaitwaje?
kwa production yangu inaitwa Queen Renee Production.
Queen Renee.
Yeah.
Sasa hiyo ndo pengine are you registered pengine, sababu naamini pia hiyo ni swala linahitaji umakinifu zaidi, kwa sababu kuna some of the license you need to have so that you can shoot, so that actually
Yes, nimeregister 3 weeks ago.
yeah.
Yeah, nimeregister hizo movie mbili tayari ziko nje, nishaziregister.
You umeregister kama kampuni ama umeregister aje?
Nimeregister kama my own production.
Alright.
Yeah.
Queen Renee hapo ametaja kwamba mbali na mziki pia yeye ni kiongozi ama ni actress wa movie. Wanafanya baadhi ya project nzuri nzuri ambazo zinaelimisha jamii katika masuala ambayo yanaleta utata katika jamii, kama vile ametaja kwamba kuna movie ambayo inaenda kwa jina Majuto, ambayo inazungumzia masuala ya wazazi kuwezesha watoto wao wakiwa angali wadogo kwa wazee, kitu ambacho kinaleta changamoto ama pengine inaleta picha mbaya. Mwisho wa siku mtoto anaumia, anateseka kwenye mahusiano ambayo labda hata mwenyewe hakuyachagua, inakuwa ina picha ambayo si sawa. Ametaja pia kuhusiana na awards ambazo ameshinda mpaka sasa hivi kwenye game ya muziki. Baadhi ya project ambayo sasa hivi amefanya pamoja na collab amefanya na DJ Muduki na Dogo Rich. Ni vitu vingi, ni msanii ambaye anazidi kujituma. Queen Renee huyo tunazungumza naye live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu, hii ni Boss FM. Nimekuambia pia unaweza ukacheck kwenye social media zetu ukazungumza nasi, haswa upande wa Facebook, check page inaitwa Boss FM, lakini pia Instagram tupo na handle inaenda kwa jina la Boss FM _radio. Piga like hapo, dondosha comment yako hapo, tutakuwa tunaisoma live hapa. Tuko live na Queen Renee kutoka maeneo ya Mtwapa Mombasa hapo. Queen Renee, mbali na mziki naamini kwamba kuna maisha pia ya nje ya mziki ama sanaa.
You know?
Ni vitu gani unajihusisha navyo ili kuwezesha maisha yazidi kusonga?
Yeah.
Any other business that you conduct?
I'm a farmer na pia nafanya transport.
Naam. Transport.
Yes.
Upande wa the farmer, unafanya kilimo cha aina gani?
Na shamba, napanda chakula ambazo zinaweza nilipa, napata pesa.
Unapanda vitu gani pengine kwa faida ya msikilizaji?
Alafu pia
Unasema kwamba una shamba, unapanda nini? Ni kahawa, ni majani chai,
napanda vitu kama boga, vitu zenye za kumea Mombasa, si kila kitu yamea Mombasa bana.
mboga? Labda pengine una shamba sehemu tofauti, hujataja ni wapi.
Huku utapanda boga kama mchicha, mnafu hivi, boga kama hizo huku zinalipa sana.
Mboga mboga bwana. Mahindi labda mahindi.
Mahindi unajua ni ya season, lakini vitu kama mchicha hapa na mnafu utaipata anytime.
Alright. Muda wote kwa sababu pengine unanyunyizia maji
Yeah.
na
Lakini recently hakuna mambo kama ya kupuliza maji sababu kuna mvua kuanzia mwezi wa 6, kila mara kunanyesha.
alright. Hiyo ni Queen Renee anazungumzia masuala mengine nje ya biashara ya muziki.
Yeah.
Pia ni mkulima, anapanda mboga. Pengine wewe ni unahitaji kununua mboga kwa sehemu za Mtwapa, Mombasa huko, unaweza ukamcheki Queen Renee, kuenda shambani kwake ukaweza kujivunia ama kuweza kuchuma mboga, alafu basi inakuwa maisha yanakwenda fresh basi. Hii ni Boss FM, inaitwa Chatu, hii ni The Night Dose Show, tuko live na Queen Renee.
Labda pengine una swali hapa, tukicheki maswali wanauliza hapa, wanauliza Queen Renee amesema kwamba amefanya kolabo na DJ Bunduki. Je, anawaza kufanya kolabo na msanii yupi mkubwa hapa nchini Kenya? Hilo ni swali linaulizwa Queen Renee. Pengine unawaza kufanya kolabo na msanii yupi ambao unahisi kwamba ako kwenye mainstream, unaweza pengine unapania kufanya kolabo na yeye?
Msanii mwenyewe ningependa kufanya collab na yeye, huwa ananipunga sana na napenda muziki wake ni Otile Brown.
Otile Brown. Kwa nini unataja Otile Brown?
Yeah.
Pengine si
Sababu music yake iko quality, yani vitu zake, yani muziki wake anaufanya na passion yani.
Naam. Alright.
Napenda muziki wake mi mwenyewe, napenda kazi zake.
Oh, that's Queen Renee amesema kwamba anapenda kazi ya Otile Brown, ni kazi safi, na anapania labda kama inawezekana ataweza kufanya collab na yeye. Naamini swali lako limejibika. Our fan, our listener ameuliza hapo. Anasema mwingine hapo anasema tutajie social media zako labda ili tuweze kukufuatilia, ili tuweze kuzungumza na wewe. Huyu anaitwa Ann kutoka maeneo, amesema yuko wapi? Yuko Kilifi, Kaloleni ya.
Yeah, mimi niko, ukienda YouTube una search Queen Renee, Instagram najiita Queen Renee, Facebook page najiita Queen Renee, niko kila mitandao yote, hata TikTok niko pia, utanipata Queen Renee.
Naam. Queen Renee kila sehemu zote, ukiingia YouTube Queen Renee, Instagram, Twitter, TikTok Queen Renee, basi utakuwa unazungumza naye ili pengine kama ni msanii mnaweza mkapiga dili pengine kufanya collab, kama pengine unataka kuingia kwenye movie, anaweza pia akakuhusisha kwenye movie zake. Kwa hiyo mambo ni kuweza kuwasiliana tu, cha msingi ndio swali lake naamini limejibika hilo. Fan mwingine hapa anasema yuko Nairobi anasikiliza Queen Renee live, anasema anaongea fresh, anambamba vile anajibu maswali, anajiamini. Lakini pia anasema muulize kama anauliza kama Queen Renee kama ameolewa. Hiyo swali tayari ushajibu tayari. Queen Renee, labda pengine tukimalizia malizia, kwa sababu naamini msanii kama ni msanii kweli anaamini fans wanataka pia kusikia sauti yako, labda kwenye flow yako, pengine freestyle yako yote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So wangependa kusikia freestyle yote?
Yeah, freestyle yako live tu pengine sasa, kwa sababu uko live. Wanasema kwa nini
Okay. Unapenda reggae ama salsa, zilizopendwa ama zile za kisasa? Agiza nimekuja na mikwanja, niko na marafiki wanakula bata. Unapenda reggae ama salsa, zilizopendwa ama zile za kisasa? Agiza nimekuja na mikwanja, niko na marafiki wanakula bata. Kubanjuka leo ni kubanjuka. Vitu kama hizo tu yani, simple things.
hatari, hatari sana. Kitu noma fresh sana hapo bwana. Sauti imetoka fresh. Naamini wote ambao wanasikiliza sasa hivi watakuwa wamepata burudani ya kutosha kupitia Boss FM kwa exclusive interview na Queen Renee. Labda tukimalizia malizia, uko na kuna labda mchango gani labda katika jamii? Kuna some of the charities pengine unafanya ili kuweza kuwezesha jamii ambayo inakuzunguka, ama wewe una mchango gani kama msanii mbali na mziki tu?
Mimi most of time ni Mungu akinibariki na chochote kile, na Mungu huwa ananibariki sometimes napata pesa nikipata shows kama hata majuu saa zingine nisha perform German, Switzerland, wapi. Mungu akinibariki huwa hizo pesa, most of hiyo pesa nusu yake nachukuanga naenda children's home.
Alright. Yeah.
Huwa naenda kutembelea watoto yatima.
Alright, Queen Renee amesema kwamba ameweza kupiga show ama perform katika maeneo tofauti nje ya nchi pia, lakini pia akiweza kubarikiwa na hizo pesa ambazo anatoa nazo kwenye performance za shows, anapeleka katika children's home kuweza kusaidia wale watoto ambao hawajiwezi, ni mayatima, ili at least kuwezesha maisha yazidi kuwa. Ushauri gani labda upo nao mpaka sasa hivi katika tuseme wasanii ambao wanaibukia bukia, pengine wanakusikiliza sasa hivi wanatamani ushauri wako, pengine ili wafanye nini ili waweze kufikia hatua pengine ama kutimiza malengo yao kimuziki?
Yeah, ile kitu naweza ambia msanii yeyote mwenye anaanza mziki, mziki ni kama mbegu ambayo unapanda, na ukishapanda mbegu lazima uitilie maji na uwe mvumilivu.
Naam. Naam.
Itamea polepole, si uende studio leo ukarekodi nyimbo ukitarajia kesho sijui itakulipa ama nini. Mziki ni kuvumilia pia. Mziki una challenges mob na unaweza kufa moyo, unaweza kufa moyo.
Uvumilivu kitu cha msingi.
Mwanzo kama mziki hauko kwa damu yako, unakufa moyo haraka sana.
Naam.
So kama mziki, fanya mziki ukiwa makini sana, ichukulie kama kazi pia. Venye unataka kazi yako ifanyiwe vizuri ikiwa safi, we jua hiyo mziki unafanya pia inafaa kufurahisha watu wengi na itakuwa inafundisha nini.
Alright. Naam.
Hata kama ni love song, lazima ikuwe na mafunzo ndani.
Naam. Naam.
Ndio at least hata mtu akisikiza hiyo nyimbo unasikia hata mtoto mdogo, hata mzee anaweza sikiza yani.
Alright, Queen Renee hapo anasema mziki, kama wewe ni msanii mdogo ambao unaibukia, pengine sasa hivi kitu ambacho unatakiwa kufanya ni uwe na uvumilivu katika mziki. Kuchagua mziki kama kazi na mambo yatakuwa yanaenda fresh basi. Queen Renee, kuna changamoto ambazo the girl child anapitiaga labda tuseme kwenye mziki, kwa sababu utakuta msanii wa kike pengine akiingia studioni kule labda hana uwezo wa kulipia baadhi ya project zake, lakini akikutana na maproducer wengine wanakuwa wanatamaa labda za kimwili na wanawashawishi wale the girl child kwamba pengine wakifanya mapenzi na wao itakuwa ni rahisi kuwawezesha ili kukick ama kuweza kutoka kimziki kirahisi. Labda ni hiyo changamoto ushaikumbana nayo wewe?
Mi sijakubana nayo, lakini mara nyingi mimi sababu nishashuhudia vitu kama hizo, nishaziona na wasichana wenye wanaingia kwa muziki, na sana sana hata mimi sana sana hata siwezi nikalaumu ma producers.
Naam.
Sana sana sometimes na blame hata hao wasichana, sababu kama unaenda studio pale, unaenda studio si ati umeenda performance.
Naam. Eh.
Unajua performance unaweza vaa venye unataka, but unapata umevaa hot pant ama kimini, hata suruali yaonekana, na unaenda studio, mtu aenda mketi hapo na huyo producer yule pia ni binadamu, anaweza pata temptations, ni mwanaume yule.
Naam.
So sometimes hata wasichana hao wenyewe hufanya kusudi kuwatongoza wale maproducers ili watumie hao maproducers sababu maybe hana mapeni ya kulipa studio, na instead of afuatilie huyo producer waongee vizuri, kama ni mkataba wasainiane, hataki, anataka kutumia mwili wake ili kumwini yule producer.
Hatari. Naam. Hatari. Hatari sana. Queen Renee hapo anazungumzia kuhusiana na wasichana ambao mwisho wa siku mtu anajikuta anaenda studioni na mavazi ambayo yanashawishi mtu kuweza pengine kuwaza kitu tofauti. Mwisho wa siku unakuta yule producer kwa sababu ni mwanadamu ana hisia, ameweza kuingia ama ameweza kutoka nje ya kimziki, sasa wanaingia masuala pengine ya kimahusiano. Mwisho wa siku msanii wa kike anaanza kupotoka kimziki kwa sababu ya vitu ambavyo pengine anavifanya kwa njia moja ama vingine. Vingine wanajua wanafanya tu makusudi, kama vile Queen Renee amesema wanavaa hot pants kwenda studio, naked, wanatembea uchi hata kwenye studio wengine wao, na pengine hiyo ni studio na sio kwenda kuperform. Mwisho wa siku inakuwa inaleta picha ambayo mwisho wa siku si ya msanii, inakuwa ni kitu tofauti, inaleta mahusiano badala ya kikazi. Hiyo ni kauli yake, amesema pengine yeye mwenyewe hajakumbana na kitu kama hicho, ila ameshaona wasanii wengi haswa wa kike wakiingia katika njia kama hizo. Labda una ushauri gani kwa sababu ya hao wasichana wa aina hiyo, pengine kwa sababu kuna msanii wa kike sasa hivi anakusikiliza, pengine anatamani kujua ni jinsi gani ya kuweza kujihimili na kuweza ku control herself ili asiweze kujikuta katika hali kama hiyo ambao wasichana wengi wanapitia hizo changamoto za mwisho wa siku wanalala na producer na wanaishia kufeli kimziki.
Yeah, sana sana so mwanzo kabisa ni kujiheshimu, na ukienda hiyo studio unajua ile kitu imekupeleka hapo ni mziki, na kama hauna pesa uende uongee na mwenye studio ama CEO ama producer mwenyewe kama watakusign.
Naam. Naam. Okay.
Na kama uko na talent naona watakusign na watakuchukulia venye umejipeleka wewe mwenyewe.
Alright, so it's about
Kama ni mambo ya kutongoza yamekupeleka pale, wataenda watakutongoza, watalala na wewe, na mwisho hakuna kitu utafaidika nayo.
alright, mwisho wa siku naambiwa naam.
Lakini ukienda pale kikazi, hata kama hauna pesa, watakusikiliza.
Naam. Watakusikiliza, mtasaini contract, mtafanya kazi. Ukienda kitofauti tofauti basi utaeleweka kitofauti tofauti. Labda ni msanii umetaja Otile Brown ni msanii ambao wewe mwenyewe unapenda kazi zake, anajituma.
Sure.
Labda nikuulize kwa sababu ni mwanadamu pia na kuna vitu ambavyo wewe kama wewe you don't like ama you dislike kutokana na kazi zake.
Yeah. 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 Yeah.
Ni tutajie tu vitu vitatu ambavyo haupendi kutokana na Otile Brown.
Yeah.
Pengine unasema Otile Brown avai vizuri au pengine ana maringo kwa mashabiki, vitu kama ni vitu tatu, tutajie vitu vitatu ambavyo wewe you dislike about Otile Brown.
Kusema ukweli mimi hakuna kitu nachukia ya Otile Brown.
It's not about kuchukia.
Mimi namuona na heshima,
Naam, it's not actually about kuchukia.
namuona eh?
It's not about kuchukia, like something unaweza kumadvise aweze kurekebisha ili pengine azidi kutesa kwenye game ya muziki, kwa sababu naamini kuna vitu ambavyo sisi wasanii ama wasanii wanavifanya ambao hawawezi kujiona, kwa sababu mtu hawezi jiona. Pengine akiambiwa na mtu tofauti anaweza akajiweka sawa ili azidi kupenya zaidi, kwa sababu naamini kuna vitu ambavyo wewe unavipenda kutokana na Otile Brown, ila kuna vitu pengine wewe haupendi.
Ile kitu mimi naonanga weakness tu moja, siwezi ongelelea zaidi, maybe ile tu akuwe strong, yani akuwe strong.
Yeah, the weakness. Kivipi?
Kuna venye huwa anakaanga ako weak somehow.
Kivipi anakaa wiki?
Akuwe strong, akuwe gagari kidogo yani. Yeye ni msanii, akuwe gagari kidogo. Asikuwe soft sana hivyo tena sana. Ni mzuri kimziki wake, mziki wake mzuri, lakini ile kiume sasa na superstar kama yeye akuwe gagari kidogo. Si ati akuwe gagari atukane mtu, no.
I no.
But ile yani I don't know, ile tu yani kama ni pesa anajua anazo, anakuvaa anavaa vizuri, lakini sasa ile akanyange kiume kabisa.
No. Kanyage kiume, akae ngangari. Hicho ni kitu kimoja umetutajia.
Akae gagari kiasi.
Labda kuna kingine tofauti? Labda kuna kingine tofauti, hicho ni kimoja umetaja.
Hakuna kingine. Sina, mimi napenda kusikiza hata nyimbo zake, sijui weakness, sijaiona weakness nyingine.
Fresh basi Queen Renee hapo tunamaliza maliza kwenye Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu, ni Queen Renee amekutajia social media zake zote ambazo unaweza ukaingia pale alafu mkaweza kuchat, mkaweza kuzungumza. Kama ni msanii unataka support kutoka kwake, pengine uingie kwenye production ya movie zake, pengine ufanye collab na yeye. Yupo kwenye social media zote kama Queen Renee, msearch alafu mtakuwa mnawasiliana. Mimi naitwa Chatu, basi hii ni Boss FM The Night Dose Show. Tukiwa tunamalizia malizia hapa exclusive interview na Queen Renee kutoka maeneo ya Mombasa Mtwapa. Ni mfanyabiashara pia ni mwanamuziki, anafanya vitu tofauti, pia anaweza anasaidia jamii. Tukimalizia labda una labda chochote kingine unataka kuongezea Queen Renee?
Sasa the next thing naweza sema,
Naam, tunakusikiliza, your last sentiments.
yeah.
Ulikuwa unaongea hapo, hebu rudia tena kauli yako.
Nimesema next month ni birthday yangu 29th September.
Mwezi wa 9 29th.
Yeah.
Alright, Queen Renee atakuwa na birthday. Pengine labda ungetaka kupeana mwaliko. Itakufanyika wapi hiyo birthday yako?
Nitapeana mwaliko sababu nataka kuifanya as an event.
Alright,
Nataka kuifanya kama event ya kufungua shows za huu mwaka, sababu huu mwaka kuna venye umekuwa umelala kiasi.
itakuwa naenda 29th of September. Basi Queen Renee atakuwa anakualika ama atakuwa na birthday party yake, itakuwa ni event ili kuweza kufungua masuala ya shows ili mambo yaweze kwenda fresh. Tunamaliza hivyo fresh. Mimi naitwa Chatu, hii ni Boss FM The Night Dose Show. Kama unasikiliza unaweza ukasearch online www.zeno.fm/boss-radio, kisha unaweza kusikiliza online kwa sababu it is an internet radio station ambayo unaweza ukaipata popote pale kwenye mtandao. Lakini pia kwenye social media tupo na Facebook page yetu ambayo inaitwa Boss FM, lakini pia on Instagram there is an handle you can search na unaweza kupata Boss FM double underscore radio. Basi tupia comment yako pale. Asante pia kwa kuweza kuwa nasi hapa kwenye Boss FM The Night Dose Show. Queen Renee tunamaliza naye hivyo. Itakuwa ni fresh basi kama kesho utakuwa unasikiliza, tutakuwa na msanii mwingine tofauti. Lako la muhimu kuweza kusikiliza ili kuweza kujua ni lipi ama ni nini haswa tunakizungumzia. Tunamaliza hivyo, zidi kusikiliza mix ambazo zipo zinaendelea na DJ wetu hapa atakuwa live. Mimi naitwa Chatu in Night Dose Show. Fresh.
Boss FM.